Kuna John na kuna Mark.
John, ndio.
Sasa Injili katika Qur'an ni ipi?
Ndio. Iko
Alafu kama hii ambaye aliteremshiwa Isa iko mahali tunaweza kuipata kando na hii ambayo inapatikana katika Biblia, ndio tujue sasa hii ndio Injili ambayo iliteremshwa upande wa Isa, tuweze kuilinganisha na hii Injili ambayo imeandikwa na kwa Biblia na hao watu wanne, kwa sababu Yesu mwenyewe hakuandika Injili, pamoja na kwamba mnasema aliteremshiwa Injili.
Na hii hapa kwa Biblia. Kweli. Ndio.
Hakuna mahali katika Biblia sisi tunampata Yesu na kitabu chochote akiwa anaandika, lakini baada ya kuwa ameondoka
Ndio. Ndio ikaandikwa
ikaandikwa lakini vitabu vingapi? Vinne ndio vinafanya Injili.
vinne da.
Sasa nataka unieleze katika Qur'an vile aliteremshiwa Musa, Torati ni hiyo hiyo ambayo tunaipata katika Biblia? Je, Injili ni katika ni hizi hizi vitabu vinne pia?
Ni hiyo hiyo ama ni?
Hiyo ndio swali
Aya, swali zuri, swali zuri kabisa. Sasa mimi nakuchanganyia maswali yote kwa pamoja. Kwanza, Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 3. Soma mwalimu. 3:3 kitabu cha Qur'an.
3:3 Quran.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndugu yangu ana maswali mazuri sana yaliyoenda shule.
Imesema amekuteremsheni kitabu kwa haki
Naam. Kwanza Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu cha Qur'an kwa haki. Endelea. Hebu mpatie kidogo, mpatie kidogo.
kinachosadikisha
Mungu aliteremsha kitabu hiki kwa haki. Maana yake kitabu kingapi?
kimoja.
Kimoja, ambayo ndiyo Qur'ani, sawa?
Sawa,
Aya, mpatie aendelee sasa.
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurat na Injili.
Ndiyo. Naam. Hebu mpatie. Mungu akasema ameteremsha Taurati na kitabu kinaitwa Injili.
Injili
Sisi katika imani ya Kiislamu tunajua Taurati ilikuwa kitabu kingapi na Injili ilikuwa kitabu kingapi?
kimoja kimoja na kupata.
Umenielewa vizuri? Sasa kwa nini ikatokezea Taurati ikawa inaonekana vitabu vingi katika Biblia na Injili inaonekana vitabu vingi katika Biblia? Kwanza wacha nianze na Yesu kwanza. Yesu alipewa Injili. Wakati Yesu anapewa Injili, hakupewa Injili wakati alipokuwa mtu mzima. Yesu alipewa Injili akiwa tayari amezaliwa. Alipewa Injili kwa kichwa chake ikiwa tayari amezaliwa. Mpatie mwalimu nikuonyeshe. Mwalimu, Qur'ani Suratul Maryam sura yake 19 ngapi? 16 anza 20.
19:20 Quran.
Na amenipa kitabu na amenihusia mimi kuwa nabii.
Haya, tuanzie na 20 tuteremke. Inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Inasema kwani
Ndio. Hebu anzie pale ambapo Mariamu ashamzaa 19, anzia 19 20. Hebu anzia 20 kwanza.
tuanzie 22.
Wakati alipoashiria yule mtoto wamuulize yeye.
Basi
Anzia 20.
20 itakuwa mbali hiyo. Inasema akasema akasema inawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yoyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Inaendelea kusema malaika akasema ni kama hivyo unavyosema.
Ndio. Wewe unasoma sura ya 3.
Si sura ya 3 19 inaendelea.
Haya, twende.
Inasema lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndio tumemfanya hivi.
Ili. Subiri kwanza. Mimi na kuanzia pale Mariamu aliposhika mimba, ili nataka uelewe pointi. Kwa sababu kuna kauli nimezungumza, nimesema alipewa utume akiwa tayari mtoto mdogo amezaliwa. Sasa tunakuja kuelezewa wakati Mariamu anabeba mimba na kwenda kumzaa mtoto, ndio tutapata hizo habari vizuri sana. Endelea mwalimu.
Na hili ni jambo lililokwisha hukumiwa. Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali.
Mariamu akabeba mimba. Sawa.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende.
Mariamu amekwenda kuzaa sasa, endelea.
Akawa anazana huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya, na Nimesahaulika kabisa.
Ndiyo. Kabla ya haya, tuendelee. Ndiyo.
Mariamu inasema mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia kijito cha maji chini yako, na alitikise kwako shina la mtende, litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu.
Usihuzunike. Mariamu, chini yako. Endelea, litakuangushia. Endelea chini.
Basi ule na unywe, na litue jicho lako, furahi, pumua moyo wako.
Pumua. Endelea.
Na kama ukiona mtu yeyote anakuuliza habari za mtoto huyu,
Teremka sasa. Hebu subiri kidogo. Hapa Mwenyezi Mungu sasa anatoa taarifa kwa Mama Mariam. Yaani sauti sasa inamjia Mama Mariam, inamwambia ukiona mtu yoyote akikuuliza habari za mtoto fanyeje?
habari za mtoto huyu, sema hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ya kufunga.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo leo sitasema na mtu.
Mariamu anaambiwa na Mungu usizungumze chochote wakati ukiulizwa, kwa sababu Waisraeli walikuwa na tabia moja mbaya. Wakiona mwanamke amebeba mimba, akishakuzaa tu yule mtoto, huyo mwanamke anapigwa na uwawa. Wanamwambia wewe umezini, na wao wana sheria yao Waisraeli. Mwanamke akipatikana amezini tu, piga, ua. Empatie kidogo.
Kidogo tu hapo hapo mahali kuna kitu umesema, lakini pia naona kama kinanichanganya.
Ndio.
Mariamu ameambiwa asimwambie mtu yeyote kitu,
Bali
lakini
ameweka nadhiri. Yaani Mungu anamwambia aweke na aseme mimi nimeweka nadhiri ya kufunga, yani kufunga mdomo.
ameweka lakini wakati anatoa hayo maneno akimwambia mtu kwamba mimi nimeweka nadhiri, si hapo tayari atakuwa anazungumza.
Yani hiyo ni Mungu anamueleza wakati alipozaa tu yule mtoto. Sasa Mungu anamweleza kwa sababu hangekuwa anaeleza mtu kabla hajaambiwa na mtu. Kwa hiyo Mungu anamueleza vile atafanya sasa.
Endelea.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Haya, mpatie endelee. Mwalimu soma sasa.
Inaendelea kusema akaenda naye kwa jamaa zake amembeba.
Ndiyo. Sasa wakati Mungu alipomwambia usizungumze chochote, waashirie mtoto, waambie mimi nimefunga, siwezi zungumza, mdomo wangu umefungwa, hauzungumzi. Uliza mtoto. Yaani akienda pale akianza kuulizwa tu, yeye hakuna kuzungumza, anafanya hivi. Umeona? Haya, sasa amebeba mtoto wake anakwenda. Endelea mwalimu.
Akaenda naye kwa jamaa zake amembeba.
Sawa.
Wakasema, ewe Mariamu, hakika umeleta kitu cha ajabu, umefanya jambo la ajabu, umezaa bila ya kuolewa ndoa ya sheria.
Ndio. Ewe Mariamu. Ndio. Kubwa sana. Ndio.
Ewe dada yake Haruni,
Ndio.
ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasharati.
Baba yako. Unaona, anaelezewa historia ya wazazi wake vile walivyokuwa watu wake wema kabisa. Watu wako hawakuwa watu wabaya, lakini mbona unataka kuleta maajabu? Unaona bwana, endelea mwalimu.
Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto amuulize yeye.
Unaona sasa kitu Mariamu alipokuwa anaelezwa haya yote hakusema chochote, aliwaashiria huyu, yaani maana yake uliza huyu, mpaka wale watu wakashtuka, wale Waisraeli watu wake wakashtuka, wakaanza kusema, wakasemaje? Twende mwalimu.
Mariamu akawaashiria kwake yule mtoto amuulize yeye.
Ndio.
Wakasema, tuzungumzeje na aliye bado mtoto kitandani?
Wakasema nini? Wanamwambia, kwani umechanganyikiwa? Tutazungumza vipi na huyu mtoto umemzaa jana jana, leo tayari tuzungumze naye? Wewe Mariamu vipi? Ehe.
Yule mtoto akasema,
Sasa kabla mama yake aliposema hivyo, wale waliposema maneno yale tu, akaanza kuzungumza Bwana Yesu Kristo. Endelea.
akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Akasema nini? Hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Twende taratibu, rudia hapo juu tena.
Inasema yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Ameni. Akasema ndio, hakika mimi ni mja kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
amenipa kitabu
Amenipa kitabu ambayo ndio hiyo Injili tunayozungumza. Mungu amenipa kitabu. Endelea.
na amenifanya nabii
Na Mungu akanifanya nabii, akanifanya mimi kuwa mtume. Endelea.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenihusia sala na zaka madamu ni hai, na amenihusia kuwafanyia wema mama yangu na baba, na amenihusia kumfanyia wema mama yangu.
Ndio. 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 Ehe.
Inaendelea kusema wala hakunifanya niwe jeuri mwovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Wala kunifanya. Ndio. Iko. Ndio. Siku na siku. Endelea. Mungu anasema sasa
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
huyu ndiyo Yesu mwana wa Mariamu. Endelea.
Hii Ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaoshakashaka. Haya maneno kweli kweli ama ni urongo urongo, mbona hatuelewelewi? Ndio hivyo, mpatie sasa. Umenifahamu kaka?
Kufika hapo nimekupata.
Nikakwambia tunaanza kwa Yesu.
Sawa.
Yesu anasema mwenyewe nimepewa kitabu.
Ndio. Hebu rudia.
Yesu mwenyewe katika maneno yake ya kwanza kwanza anaanza kuzungumza akiwa mtoto mdogo, anasema mimi Mungu amenipa kitabu.
Ndio. Ya kitabu
Ina maana kitabu ni ngapi?
ni moja.
Kimoja. Mungu alimpatia kitabu kimoja tu. Ndio pale nitakuonyesha katika sura ya 3 aya yake ya 3. Mungu aliteremsha Injili na akateremsha Taurati, ambayo Taurati kapewa Musa, Injili kapewa Yesu. Yesu mwenyewe anasema mimi nikapewa kitabu ambayo ndiyo Injili.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo katika imani ya Waislamu hakuna Injili kama alivyoandika Mathayo, alivyoandika Luka. Sisi tunaamini tu ya kwamba Yesu alipewa kitabu kinajulikana kama Injili.
Ndio.
Umenifahamu?
Ndio.
Tunakwenda kwa Musa. Kuna swali kufika hapo kwanza?
Ngoja, kufikia hapo ni sawa, nimekupata.
Ndio.
Ila huyu mwenzangu anasema ana swali, ni kama anataka kutoka aende mahali.
Ndio. Okay.
Wacha amalize na swali lake, kama muda utakuwa bado huko tunaendelea.
Ndio. Sawa, mpatie kaka.
Naam, nzuri sana.
Kaka, habari gani bwana? Habari za nyumbani, habari za family?
Shukuru Mungu. Na wewe?
Mimi nashukuru Mungu pia tuko mzima kabisa, familia hawajambo kabisa.
Jambo.
Na mimi naitwa Abu, wewe unaitwa nani?
Emmanuel
Emanueli. Dini yangu Muislamu.
Kristo.
Wewe ni Mkristo. Karibu sana katika mkutano wa siku ya leo.
Asante.
Okay. Swali lako kaka.
Hapo hapo kwa kuteremsha, kwa sababu sijaelewa vizuri.
Ndio.
Kuna maandiko hapo kwa Quran
Barakallahu fik wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Naam.
2:97.
Aya soma 297 Quran. 297. Waislamu ngoja kwanza kabla hujasoma. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Waislamu kabla hatujaendelea, kaka amenikumbusha tuko na donation tunaifanya hapa. Na hii donation sio kazi nyingine. Tunaifanya donation hii kwa sababu tuna safari ya kuondoka hapa mjini. Sisi tunakuja siku mbili tatu, tunakaa wiki, wiki moja, wiki mbili, tunaondoka tena, tunakwenda safari kwa ajili ya kuwafundisha watu huko mbele, tena tunarudi. Manake hapa ndio headquarter yetu hapa. Kwa hiyo inshallah Waislamu tunaombeni nusra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. In tansurullaha yansurukum. Tukifanya nusra katika dini ya Mungu, ndio Allah naye anatupatia nusra kwa mahali popote tunapokuwa, na siku ya kiyama bado Allah anatusubiri kwenda kutulipa mema. Kwa hiyo inshallah waombeni Waislamu angalau tufanye donation kidogo kwa ajili ya Allah. Na hii kutoa kwako ni faida yako wewe. Siku ya kiyama kuna watu kwanza wacha kiyama, kuna watu siku wanangoja siku ya kufa. Hapa kuna watu wanangoja siku ya kufa, na Mungu anasema kabisa, wa anfiqu mimma razaqnakum min qablu an ya'tiya ahadakumul maut, toeni kabla mauti hayajawafikieni. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq. Unakuja kumwambia Mungu, Mungu, mauti yamefika, naomba uningoje kidogo nikatoe sadaka. Mungu anasema walan yuakhira Allahu nafsa idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mungu anasema wewe ulikuwa unaambiwa siku zote toa sadaka, unasema ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mauti yamekufika sasa, ndio unaanza kusema oh, ningengoja kidogo, ningengoja kidogo. Oh, unakwenda. Ai, vipi tena? Kwani hii ndio inatufanya sisi tuende sadaka ndio huyu. Ai. Kwani ulikuwa unataka nyinyi zeru zinatoka Ulaya bana. Sisi mpaka tutoke kwa Waislamu ndio tufanye kazi ya Mungu ili na wao wapate pepo. Ama vipi Waislamu? Pepo si yetu sisi tu, pepo ni ya watu Waislamu wote. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kuokoa nafsi zetu sote kwa pamoja. Kwa hiyo inshallah Waislamu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu uko na shilingi 100 ama 200, niletee Muislamu. Kama uko na 100 au 200 kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe na dini ya Mungu ipate kwenda mbele. Na waombeni Waislamu, niletee shilingi 100, uniletee au 200 uko nayo kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Semeni amin. Barakallahu fikum wa ziyadakumullahu rizqa wa taqwa. Nani Muislamu mwingine shilingi 100 au shilingi 200 kwa ajili ya nusra ya dini, kwa ajili ya Allah? Nani Muislamu mwingine uko na shilingi 100 Au uko na 200 kwa ajili ya Allah?